Kesha la asubuhi, Oktoba 27 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo. Tu wa dhambi tusiostahili hata kuitwa watoto wa kiume na wa kike wa kwako. Lakini kwa sababu ya neema yako ya pekee, tuko hapa kwa nafasi hii nyingine. Tusamehe dhambi zetu. Tunaomba uwepo wako udumu kuwa pamoja nasi, ukatukumbushe kutenda yaliyo mapenzi yako, na zaidi sana tunapoomba ukatujibu sawasawa na mapenzi yako. Asubuhi ya leo tutaenda kujifunza somo hili. Roho wako Mtakatifu atuongoze tuyaelewe haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema utajiri wa Laodikia. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na ile aya 18. Neno la Mungu linasema, nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Ujumbe kwa kanisa la Laodikia unatumika kwa wote ambao wamepata nuru kuu na fursa nyingi, lakini hawajazitambua. Kuna idadi kubwa ya Wakristo wa kuigiza ambao hawamfuati kweli Yesu. Hawachukui msalaba na kujikana ipasavyo na kujisalimisha. Ingawa wanajionyesha kuwa Wakristo wa kweli, wanafuma katika tabia zao nyuzi nyingi za hali ya udhaifu wao wenyewe, ili kwamba ruwaza nzuri iharibike. Kristo anasema kuhusu wao, mnajisifu kuwa matajiri kwa kuwa na maendeleo ya kiroho ya kufikirika. Kwa kweli, wewe si baridi wala moto, lakini mmejawa na kiburi cha bure. Usipoongoka huwezi kuokolewa, kwa sababu mngeliharibu mbingu kwa hekima yenu isiyotakaswa. Siwezi kuidhinisha roho yako na matendo yako. Hautendi kulingana na kielelezo cha Mungu. Unaufuata muundo ulio wa ubunifu wako mwenyewe tu. Kwa sababu una uvuguvugu, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Shahidi wa kweli anasema, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Yesu anakwenda mlango kwa mlango, akisimama mbele ya kila hekalu la Roho akitangaza, nasimama mlangoni na bisha. Kama mfanyabiashara wa kimbingu anafungua hazina zake, fungueni milango yenu. Anasema mfanyabiashara mkuu, mmiliki wa utajiri wa kiroho, na shughulikeni kazi zenu nami. Ndiye mimi mkombozi wako, ambaye nakushauri ununue kutoka kwangu. Mashauri ya shahidi wa kweli yamejawa tumaini na faraja. Makanisa bado yanaweza kununua dhahabu ya ukweli, imani, upendo na kuwa tajiri katika hazina ya kimbingu. Hii ni Oktoba 17, utajiri wa Laodikia. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.